Haya, kazi kama kawaida, na taarifa nilizonazo zina mhusu kiungo mshambuliaji mashine na tegemeo kwa hivi sasa pia ndani ya kikosi cha Young Africans, mchezaji mwenye umuhimu mkubwa Saido Ntibazonkiza. Taarifa zake ni wazi sasa ni kwamba atakosekana au atakuwa nje kwa kipindi cha wiki kuanzia tatu, yani sio chini ya wiki tatu. Kwa kifupi ni kama mwezi mzima hivi anaweza akakosekana kwenye kikosi cha kwanza cha kocha Nasreddine Nabi, na sababu ni zimewekwa wazi kitu gani ambacho kiliweza kuweza kutokea. Kwa hiyo ameondolewa kwenye mipango ya kocha Nasreddine Nabi, na ripoti ziliweza kuweza kutoka sasa kidogo ziliripotiwa tofauti, lakini nitakufahamisha hapa ni kitu gani ambacho kinaendelea kuhusiana na Saido Ntibazonkiza na hizo wiki tatu ambazo zinatajwa. Karibu sana, umechagua sehemu sahihi kwa ajili ya kuweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo za hapa nyumbani, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania wakati mwingine, na ukijiunga kwa kusubscribe zitakuwa zikikufikia kila siku na kila wakati. Share pia na rafiki yako, unaweza kumtumia linki tu ukamwambia wewe chimbo ambalo unazipata hizi taarifa kwamba ni Voice Kitaa TV. Nipo tayari na mimi, hii ni kazi yangu ambayo nimeichagua kwa ajili ya kuweza kukufahamisha au kukujuza vitu ambavyo vinaendelea. Bwana, ni wazi hivi sasa ndani ya kikosi cha Yanga ile combination kati ya ile eneo la mbele kwa maana ya Fiston Mayele alafu Saido Ntibazonkiza, Khalid Aucho, bwana gari imewaka, na hiyo chemistry yao ambayo iliyopo naweza kusema kwamba ndiyo ambayo imechangia kwa kiasi kikubwa kwa msimu huu mpaka hivi sasa matokeo ambayo Yanga ameendelea kuweza kuyapata au imesababisha Yanga kuendelea kuweza kufanya vizuri mpaka hivi sasa. Hiyo ni siri nyingine kama ulikuwa hufahamu, ila imejionyesha wazi, na hii ni kutokana na kuwepo kwa wachezaji hao na viwango ambavyo wameweza kuweza kuvionyesha ni viwango vya juu sana. Kuna taarifa kuhusiana na kiungo mshambuliaji ambaye ni tegemeo kwa hivi sasa ndani ya kikosi cha Yanga, Saido Ntibazonkiza, ambaye taarifa zimeripoti ameondolewa kwenye mipango ya kocha mkuu Nasreddine Nabi na timu hiyo ya Yanga kwa muda wa wiki tatu. Na hii ripoti ni kwa mujibu wa taarifa ambazo zimeweza kuweza kutolewa, na hii ni kutokana na tatizo la goti ambalo lina msumbua Saido Ntibazonkiza, na hii itamfanya pia akose mchezo ujao wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi yao na KMC na ambao unachezwa tarehe 19 mwaka huu kwenye uwanja wa Mkapa. Kwa hiyo ataanza kuukosa huo mchezo ambao utakuwa ni mchezo wa kwanza. Na pia ameweka wazi daktari wa viungo ndani ya kikosi cha Yanga Yusuf Amar na kusema kuwa kiungo huyo ataanza kuonekana uwanjani kucheza michezo ya ligi na kombe la FA mara baada ya wiki tatu. Sando wataalamu wenyewe. Kwa hiyo maanake ni kwamba wakitoa maelekezo yanafuatwa. Amar anasema kuwa kiungo huyo tayari alishaanza kupumzishwa kwa wiki moja akabakisha mbili, huku akiendelea na matibabu au akiwa bado anaendelea kuweza kupatiwa matibabu. Na amesema kwa hivi sasa kiungo huyo anafanya program maalum ya gym pekee kwa ajili ya kuweza kulinda fitness yake ili isipotee mara atakaporejea uwanjani na kuweza kuendelea na majukumu yake. Anasema hivi, namnukuu hapa: Saido taarifa zake ziliripotiwa tofauti. Ukweli ni kwamba baada ya vipimo kufanyika kutokana na majeraha yake, ikashauriwa apumzike kwa wiki tatu pekee, na baada ya hapo atakuwa fiti tayari kwa ajili ya kuweza kurudi uwanjani. Wiki tatu pekee, mara baada ya hapo atakuwa fiti kwa ajili ya kuweza kurudi na kuendelea na majukumu yake. Anasema tayari amemaliza wiki moja kati ya hizo ambazo alipewa. Hivi sasa amebakisha wiki mbili ambazo zinamalizika na hadi kufikia wiki ijayo Itakuwa amemaliza muda huo wa kuweza kukaa nje ya uwanja. Anasema hivyo atakosekana kwenye mchezo dhidi ya KMC pekee, lakini hiyo michezo mingine inayofuata atakuwa sehemu ya kikosi dhidi ya Azam. Ni kwa mujibu wa Daktari Yusuf Amar kutokea ndani ya kikosi cha Yanga. Na ripoti zinazomhusu Saido Ntibazonkiza kukosekana ndani ya timu hiyo, na hii ni kutokana na majeraha ya goti ambayo ameweza kuweza kuyapata na wiki hizo tatu ambazo zimeweza kuweza kutajwa. Kwa mara baada ya hapo kazi itaendelea kama kawaida. Muunganiko ambao umetengenezwa hivi sasa unaifanya timu hiyo pia kuendelea kuweza kupata matokeo ushindi. Karibu sana, maoni yako ni yapi? Uandike, nitapitia na kuweza kufanyia kazi. Kumbusha pia uweze kujiunga kwa ku subscribe.
Nayo ndio unaniambia acha tufanye tuyafanyie kazi, alafu nitarudi kwako kama nitakuwa nimepata majibu yake.
Maana Waswahili wanasema dawa ya deni ni kulipa.
Ni Waswahili wanasema hivyo, na uhalisia ukoje?
Uhalisia ni kwamba nyinyi deni lenu hamjalilipa.
Wewe unasema wewe mkule.
Nasema hivyo kutokana na swala hili kuwepo katika meza yetu kwamba Mtibwa wanalalamika na walilalamika.
Sasa Mtibwa waliwauzia nyinyi mpaka waje kuwalalamikia
Hapana, walilisema hilo kupitia kwetu, na ndio maana tukasema hebu ngoja tufuatilie, maana takriban wiki moja sasa imemalizika.
nyinyi. Kwa hiyo nyinyi ndo debt collectors, nyinyi ndo wadai madeni, kumbushia madeni.
Hapana, hapana, sisi tunawakumbusha tu kwamba dawa ya deni ni kulipa.
Kwa hiyo Mtibwa hawakuweza kuja kwetu sisi mpaka waje kwenu nyinyi, au tulipokuwa tunauziana walikuja kwenu nyinyi tukakubaliana.
Hamshiki simu zao,
Hatushiki simu zao, simu za kwao sisi tutashikaje bwana? Kila mtu anashika simu yake, hatupokee.
hampokei simu zao, hampokei simu zao.
Sidhani kama kuna ukweli. Sisi viongozi wa Mtibwa tunazungumza nao
Na mmeshafikia wapi kuhusiana na swala hilo?
hilo swala. Mimi nakwambia hivi, concentration yetu ilikuwa huko kwanza, ndio sasa hivi naingia ofisini, sema mnapiga piga simu asubuhi asubuhi, yaani unajua vipindi vyenu vya michezo hivi. Hapa nishaamshwa tangu saa 12 asubuhi, mtu anapiga simu anataka story, mwingine anapiga simu saa 3, saa 4, yaani vipindi vimepangwa siku nzima. Kwa hiyo unajikuta kama hauko makini utajibu simu siku nzima ufanye kazi yako. Kwa hiyo sasa hivi naingia ofisini, nikifika ofisini alafu kama kuna hilo swala nitaliulizia, alafu tutauliza vizuri kwanza, lilikuja huku lilishikaje na lilishikaje mpaka tulijibu tunalijibu namna gani.
Ndio Naam.
Kwa hiyo iko hivyo ndugu yangu, lakini usiseme kwamba eti kazi yako mimi kujibu simu za waandishi wa habari ni kipengele kidogo sana cha kazi yangu.
Ni sehemu ya kazi yako lakini.
Yes, lakini sio siku nzima.
Kaamua kutupa mbali huku kwa Juma Shaban, naye anakomba moja, anaitumbiza ndani kule.
Squad yao leo kambini na hapana shaka yoyote itakuwa ni kuelekea katika vita yao ijayo ya ligi kuu ya soka Tanzania bara, na kukumbusha kwamba Young Africans hawajapoteza mchezo hata mmoja katika ligi kuu ya soka Tanzania bara hadi.